Ladies and gentlemen, welcome. So kuna video fulani nimeona ya Tanzania, mapolisi wakivuruga wase wa Lissu. Lissu ni opposition. Unaona? So kulikuwa na pale nje ya koti nini nini, kulikuwa na kavurugu tu fulani. Juu mashabiki wa Lissu walikuwa hapo na ni kama ni activists hivi nini nini. So wanavurugwa na polisi deadly design hadi wanapigwa marungu. Unaona, unajua nimeona hiyo video at first niliona hiyo Lissu. Unajua mimi sifuatiliagi mambo ya TZ sana. So at first niliona hiyo Lissu nikadhani ni ule Kizza Besigye ule wa Uganda. So nikiwatch all through hiyo video, mimi nilikuwa najua na watch video ya Uganda. Vitu kama hizo zikifanyika Uganda naweza elewa. Juu Uganda ni ule ni dictator. Like inajulikana Museveni ni Museveni. Unaona? But on Tanzania haijulikani ati Samia ni dictator. Yaani yeye image yenye anakuwaga amevaa ni image fulani ya nini ya religion, religious. So kitu kama ile ikifanyika ni deadly. Na kwa Watanzania wote venye kumekuwa na online war between Kenya na Tanzania. Unaona? Hii online war imekuwa kufight for Tanzania, haijakuwa kufight Tanzania. Sababu hii politics ya huko inaonekana ni dirty. Kitu kama hiyo yenye ilifanyika, hebu check kitu hivi da hapa juu. Kitu kama hiyo yenye ilifanyika haiwezi happen Kenya. Kenya watu wako bold, watu wanazua, watu wanakataa ati karau. Hey, hey. Na hizo ma uniform zao sijui zinakaa aje, zinakaa za watchman. So at first hata sikuwa nimeelewa hiyo video like hao ni kina nani, hao ni kina nani. Sasa nikiendelea kuwatch nasikia wanaongea Kiswahili. Nikapea benefit of doubt because pia Uganda kuna Kiswahili wanajua. Unaona? Kuendelea endelea hivi naona msee amepigwa rungu ya mgongo. Unaona? TZ kidemocracy wako nyuma. So kitu Tanzania inafaa ifanye ni let Tanzania allow Kenyans to fight for their rights because hao ni kama hawawezi. Kwanza ukiangalia wasanii wote wa Tanzania except Nay wa Mitego, wengine wote sijui kina Diamond, kina Harmonize, kina Zuchu, kina nani, hao wote ni vibaraka tu. No, like wote mtu anatoa ngoma kusifu president. Unajua that's the stupidest thing msanii mwenye ako na platform yake anaweza fanya. Ati utoe ngoma kusifu president. Unaona? Just be real to your career. Unaona? Unajua TZ wanaogopa sijui ni ndo BASATA ndo nini, so lazima ulambelambe rais ndo mambo yako iende. Mtu ni mkubwa, mtu ako na following tu yake. Uko na following Kenya, you have following nini Nigeria, Ghana, the whole Africa, zingine hata ziko majuu, but bado unataka kulamba rais na wimbo. Ukiangalia campaign sijui ndo CCM ama hiyo chama gani. Unaona? CCM kwanza inafaa imaanishe Chama cha Mapinduzi. So unapata wasanii wanaenda wana perform free nini, yani kusell out tu hiyo dirty politics ya huyo president wao. Unaona? The moment una fight na opposition inamaanisha wewe you are a dictator. Mambo yako haiko sawa. Kenya tunakuwaga na politics ngori, lakini hakuna point yenye opposition iliwaifanyiwa hiyo kitu. Unaona, juu opposition si alikuwaga Raila. All through Raila alikuwa na say tena kubwa. Unaona, saizi opposition nani? One term Riggy G. Saying iko kubwa tena mufti mushkila. Unaona? So TZ the democracy ai very bad. Allow Kenyans to fight for you because tukitroll Mama Samia, sisi Kenyan tushafanya research, so tunajua kitu tunafanya. Unaona, hatuko hapo kwa utani venye mnaitaga. Tuko hapo kitu sure na ni kitu real na ni kitu serious. So Watanzania mjiite mkutano, muwatch hiyo video, muone juu si ati pale kulikuwa na Mkenya. Unaona, pale hakukuwa na Mkenya yoyote. Au Wenye walikuwa wasee wa Lissu ni Watanzania wenzenu, wale mapolisi ni Watanzania wenzenu, unaona? Ingekuwa ni activist wa Kenya mngeanza tena kumekuwa na mtiririko kutoka nchi sijui nini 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 nini, unaona? So saizi hakuna mambo na mtiririko, ni nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Acha tuwape time kwanza mufikirie.